Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanya zikatonda mulungi obude bwona. Wazo letu la leo, makali ya kushukuru yawe kama makali ya kuomba. Naomba turudie, makali ya kushukuru yawe kama makali ya kuomba.
Makali ya kushukuru yawe kama makali ya
Waingereza wana methali inasema, gratitude is the least of virtues, ingratitude the worst of vices. Kushukuru ni fadhila ndogo sana, lakini kutoshukuru ni kilema kikubwa sana. Ndio maana na wahenga wetu wa Tanzania walisema, shukrani ya punda ni mateke. Punda anatendewa vizuri, analishwa, anapewa nyasi, maji, hata chumvi, lakini shukrani teke, teke. Kuna watu unawatendea mema, lakini shukrani ni kutendea mabaya. Ndio maana wanasema penye chuki wema ulitangulia. Tumesikia kisa cha wakoma 10, vidole vimeathirika, macho yameathirika, kwa pamoja shida zikawaleta pamoja, ugonjwa ukawaleta pamoja. Luka sura ya 17 mstari wa 13, wakapaza sauti wakisema, Yesu mwalimu, utuhurumie. Lakini walipopewa yale makali ya kuomba ya kuonekana katika kushukuru, ni mmoja tu alirudi kushukuru. Kadiri ya Luka sura ya 17 mstari wa 15, akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, na huyu alikuwa ni Msamaria. Kuna mtu aliona maono yanayotendeka mbinguni, malaika anamtembeza kwenye vitengo mbalimbali mbinguni. Wakafika kitengo cha kukusanya sala za maombi, sala za maombi, prayers of petition. Kitengo hicho kilikuwa ni kama Kagera Sugar, yani wingi wa wafanyakazi wanachambua karatasi, wanachambua novena, wanachambua maombi, maombi ya kazi, maombi ya mume bora, maombi ya mke bora, maombi ya utulivu nyumbani, maombi ya upendo nyumbani, maombi ya watoto washinde, maombi ya mtoto aache kunywa pombe, mume aache ulevi, maombi mengi mengi tu. Novena kwa Mtakatifu Rita wa Kashia, novena kwa Anthony wa Padua, novena nyingi tu kwa Mtakatifu Yohana Maria Mzee, novena nyingi. Walikuwa ni wengi mno. Kitengo cha pili kilikuwa kinachakata sala kuzipeleka kwa Mungu. Wafanyakazi ni wengi mno. Kitengo cha tatu, palikuwepo malaika mmoja amelala, amesinzia. Wakasema kitengo gani hiki? Wakasema ndio cha kupokea sala za kushukuru. Malaika alikuwa amelala, yani hakuna kazi, pametulia. Sala za kushukuru ni chache mno, mpaka malaika amelala. Hayo ndiyo maisha yetu. Usiku pakiwepo na giza, tunaomba, tunaomba ili kupambazuke salama, lakini asubuhi kitu cha kwanza mtu anachukua simu anaangalia udaku anaangalia the latest rumor kama kuna uzushi wowote kwenye simu.
badala ya kumshukuru Mungu. Yaani yale makali ya kuomba hayaonekani katika kushukuru, yale makali, intensity. Naomba tuseme intensity. Yaani tunaomba kwa makali, lakini wakati mwingine hatushukuru kwa makali. Kuna mtu anaweza kaomba kupata kazi, anaomba kwa novena, anaomba kwa nini? Yaani anaomba nipate kazi, nipate kazi, malaika nisaidie, Mtakatifu Antoni wa Padua anayesaidia vitu vilivyopotea, kazi imepotea, ngoja aipate tu. Baada ya muda anaweka koti, ametoka kidogo. Kuchelewa, uzembe, lakini aliomba. Kwa hiyo tuna points tatu. Point ya kwanza, ukiomba kwa bidii shukuru kwa bidii. Naomba tuseme, ukiomba kwa bidii shukuru kwa bidii. Mtakatifu Basil Mkuu alisema kama tuna nguvu za kuomba kwa bidii, tuwe na bidii zaidi kushukuru. Mtakatifu Basil Mkuu. Kisa cha wakoma 10 kinatufundisha kwamba bidii tunayoweka katika kuomba inapaswa kuwa bidii tunayoweka katika kushukuru. Wakoma walipaza sauti, waliomba kwa bidii, walipaza sauti. Mwambie jirani yako ongeza volume.
Ongeza volume.
Mwambie tena ongeza volume.
Ongeza volume.
Lakini yule mmoja alirudi akushukuru kimya kimya. Alivyoomba kwa bidii akashukuru kwa bidii, akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Hiyo ndio roho ya shukurani ya kiibada. Moto ule ule wa kuomba uwe moto ule ule wa kushukuru. Ari ile ile ya kuomba iwe ari ile ile ya kushukuru. Kasi ya kuomba iwe kasi ile ile ya kushukuru. Waliomba wengi, akarudi mmoja. Tunasikia wale wakoma wanasema Bwana uturehemu, ni wao. Lakini wakati wa kushukuru tunamsikia ni yeye. Wao wengi, lakini wakati wa kushukuru ni yeye mmoja. Mtakatifu Agustino aliandika, wengi wanaopata rehema humtafuta Mungu kwa haja zao, wachache humtafuta Mungu kwa upendo. Kushukuru kwa bidii ni ishara ya upendo. Tunapoomba tunautafuta mkono wa Bwana. Tunaposhukuru tunautafuta uso wa Mungu. Naomba tuseme, tunapoomba tunautafuta mkono wa Bwana. Tunaposhukuru tunautafuta uso wa Mungu. Unajua kuna jambo linatendeka unasema kuna mkono wa Mungu au nimeona kidole cha Mungu, mambo mazuri. Lakini jambo baya likitendeka mtu anasema hapa kuna mkono wa mtu. Kuna mkono wa mtu. Sasa tunapoomba tunaomba tuone mkono wa Bwana, tuone miujiza ya Mungu. Na ndiyo kuna mtu alienda Misri akakuta kiongozi mkubwa, akasema huyu ni nani? Wakasema huyu ni Yosefu, yule aliyeuzwa kama mtumwa, yule aliyefanya kazi ya houseboy. Sasa ni kiongozi Misri, ameuona mkono wa Bwana. Akaenda kwenye nyumba ya Elizabeth na Zakaria, akakuta kijana anacheza cheza, akauliza huyu ni nani? Wakasema huyu ni Yohane Mbatizaji, ambao walikuwa tasa wameuona mkono wa Bwana. Akaenda kwenye nyumba ya Maria na Marta, akakuta mzee fulani anakunywa chai, akauliza huyu ni nini? Wakasema ni Lazaro aliyekuwa ameaga dunia, ameuona mkono wa Bwana. Naomba tuombe kuona mkono wa Bwana, na tukisha uona tushukuru. Naomba tumpigie makofi Mungu ya shukurani. Najua jinsi tulivyokuja hapa, tumekuja leo hata kushukuru, kwa sababu kuna kitu Mungu ametujalia wiki iliyopita.
Kuna kitu kikubwa ametujalia, tumekuja kusema asante. Mtakatifu Monika aliomba kwa bidii sana mtoto wake Agustini abadilike. Alilia machozi mpaka askofu mmoja akasema, Mungu hawezi kutotazama machozi ya mama huyu, utafanikiwa. Na kweli Agustini akabadilika, akawa padri, akawa askofu, akawa mtakatifu. Makofi kwa Mungu. Wakati wanarudi wakiwa bandari ya Ostia, yeye Agustini na mama yake walimshukuru Mungu. Mtakatifu Agustini anasema, tulifurahi ndani ya Bwana mpaka tukasahau dunia. Tulizungumza juu ya uzima wa milele na mama yangu alisema, Mungu wangu asante kwa yote. Walishukuru. Mtakatifu Monika licha ya kumwombea mtoto wake miaka 17 abadilike, alimwombea mume wake Patricius. Patricius abadilike. Alikuwa hajabatizwa, alikuwa ni mpagani. Miaka 30 anamwombea mume wake, mume wake akabadilika, akabatizwa. Na siku aliyobatizwa Mtakatifu Monika alishukuru sana. Bidii ya kuomba ikawa bidii ya kushukuru. Wewe sasa unamwombea mume wako siku mbili tatu, halafu unakata tamaa. Muombee abadilike, muombee mambo yaende vizuri. Kuna mama mmoja mtoto wake alitumbukia kwenye mto, akamwomba mvuvi mmoja akasema, msaidie mtoto wangu na kuomba sana, sio unajua kuogelea, muokoe mtoto wangu, angalia nazama. Mvuvi akajitosa kwenye mto, akamwokoa mtoto, akarudi naye anaema. Yule mama akamuuliza mvuvi, kofia yake iko wapi? Kofia yake iko wapi? Na kuuliza. Yaani badala ya kushukuru anaulizia kofia. Yaani mtoto ameokoka, angezama majini, wewe unaulizia kofia. Kofia kitu gani mbele ya uhai? Si utanunua nyingine? Enjoki bagisimiso muliro. Tuna methali ya wai inasema enjoki bagisimiso muliro. Nyuki wanamshukuru kwa kumchoma. Anakupa asali, shukurani, anachoma. Pili, ukiwa na ibada ya kuomba iwe na ibada ya kushukuru. Kuomba ni ibada na kushukuru ni ibada. Mwambie jirani yako, ukiwa na ibada ya kuomba, naomba turudie kwa sauti kubwa, ukiwa na ibada ya kuomba uwe na ibada ya kushukuru. Kuna familia moja walisali, mama aliongoza, mama wa nyumba aliongoza sala kabla ya kula. Sema, Mungu tunakushukuru, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa wingi wa chakula, wingi wa mapochopocho, wingi wa kitoweo. Tunasema asante Mungu, sifa kwa Mungu. Sasa wakamaliza kula, akamwomba mume wake aongoze sala ya kushukuru. Mume akasema, nishukuru nini? Kwani mboga amenunua na si mimi? Mchele amenunua na si mimi? Vitunguu nani alinunua? Si mimi nimenunua Bunazi. Chumvi si nimekuja nayo toka Bunazi. Sasa nimshukuru nani? Uransababe. Unapokuwa na ibada ya kuomba, kuwa na ibada ya kushukuru. Mke wake alikuwa na ibada ya kuomba, lakini mume akakosa ibada ya kushukuru. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alisema, mtu anayesali kwa kuomba anaonyesha kumtegemea Mungu, anayesali kwa kushukuru anaonyesha kumpenda Mungu. Wakoma 10 waliomba, walipaza sauti, ilikuwa ni ibada. Yesu mwalimu utuhurumie, wanamuita Yesu mwalimu, Kyrie, Bwana. Luka sura 17 mstari wa 13. Kuomba tu si kuwasilisha haja zako na maombi yako. Kuomba ni ibada, kuomba ni kuabudu. Wakoma walitambua ukuu wa Yesu, walimuita Bwana. Hata wakiwa mbali walifanya tendo la imani, walimtazama Yesu kama mwenye uwezo wa kimungu. Mtakatifu Yohana Chrysostom anasema kila ombi la kweli linaanza na ibada, kwa sababu tunakiri kwamba Mungu anaweza. Kwa nini kuomba ni ibada? Katekisimu ya Kanisa Katoliki Namba 2559 inasema kuomba ni kuinua moyo kwa Mungu, na hiyo ni ibada. Mwisho kunukuu. Kuomba ni kukiri udogo wetu na ukuu wa Mungu. Sisi ni wadogo, Mungu wetu ni mkubwa. Kuomba ni tendo la imani, tumaini na upendo. Mtakatifu Agustino anasema mtu anayesali kweli anainama rohoni, moyo wake unapiga magoti mbele za Mungu. Kushukuru ni ibada. Mmoja alirudi kushukuru, akajitupa kifudifudi miguuni pa Yesu akamshukuru. Kujitupa kifudifudi ni tendo la kiibada. Mkuu wa mkoa akija hapa tutasimama, lakini wakati wa konsekrasio Yesu anapokuja sote tunapiga magoti, tunaabudu. Kushukuru ni kutambua uwepo wa Mungu. Tatu, ukienda kuomba rudi kushukuru. Naomba tuseme, ukienda kuomba rudi kushukuru. Kwa hiyo kushukuru ni kurudi, kushukuru ni kurudisha. Huyu alirudi. Biblia inasema muheshimu Mungu kwa mali yako. Alikuwa ni mkoma, ana kipato, ana biashara, hajalima, ana chochote. Alichofanya akarudisha mwili wake. Alichokuwa nacho ni mwili. Ndio akalala kifudifudi, akajitoa mzima mzima, mimi naleta mwili wangu. Akarudisha mwili. Mwili umetoka kwa Mungu akaurudisha. Kushukuru ni kurudi, kushukuru ni kurudisha. Hakuwa na kipato, nyinyi mna kipato. Hakuwa na kipato, nyinyi mna kipato. Kwa hiyo mnapokuja kurudi mnarudisha. Kuna Wakristo wamekuja hapa kabla ya kupanda, wamekuja nibariki mbegu zao. Nimeandika majina yao. Nimebariki mbegu zao, nimebariki vifaa vyao, nimeandika majina. Sasa nangoja wakati wa mavuno warudi. Nimeandika majina yao, nimeandika majina kwa sababu kama unaenda kuomba si utarudi kushukuru. Kwa hiyo nimebariki mahindi, nategemea watakuja kushukuru kwa mahindi. Nimebariki maharage, nafikiri watarudi kushukuru kwa maharage. Kwa hiyo nategemea madebe, nategemea magunia ya mahindi. Kuna mama mmoja aliwahi kuniita niende nibariki shamba lake, na kweli nilienda kiibada. Nikavalia kasuku yangu, nikaweka sapris na stola, nikazunguka shamba lake, nanyunyizia shamba lake hapo Kigazi. Lakini nilifurahi, niliona siku moja pikipiki inaingia imebeba gunia la mahindi, na yule mama yuko kwenye pikipiki nyingine, akasema, Father, yani shamba limezaa kweli, tumevuna, nimekuja kushukuru, nimeleta gunia la mahindi. Tumpigie makofi. Kwa hiyo wote niliowabariki, niliowaombea, mna deni. Kushukuru ni kuomba, kushukuru ni kurudi. Wale wakoma tisa wakurudi wakasahau. Mwingine alikuwa ameoa kabla ya kuwa mkoma, anawahi mke wake. Sijui yupo, sijui hayupo, anawahi. Mwingine alikuwa amefungua biashara, alikuwa anawahi kuangalia biashara ipo ama haipo. Mwingine alikuwa ni mwalimu, aliwahi kuangalia kama daftari zake bado ziko vizuri ili aende darasani kufundisha. Hawakurudi, walikuwa na visingizio. Naomba tuepuke visingizio vya kutoshukuru. Angalia, huyu hakuwa na chochote, lakini akajitupa akasema, mimi mwili wangu nitashukuru. Ng'ombe, mbwa na kuku walikuwa wanatamba. Kuku anasema mimi binadamu nampatia mayai, Mimi ndo mwenyewe. Ng'ombe akasema acha, acha, acha. Mimi nampatia siagi, nampatia maziwa, anakunywa, hata mengine anapatia paka wake. Mimi ndo mwenyewe. Mbwa akakosa cha kusema, akasema yeye ngoja aje mje muone, ngoja aje. Alipokuja mbwa yeye alikuwa anatingisha mkia tu. Yaani hana kingine, yeye ni kutingisha mkia. Na yule bwana akawa anamshikashika na mpapasa papasa. Ndivyo huyu Msamaria ana chochote, anatingisha mwili wake, anainama kifudifudi. Huwezi ukasema sina chochote, wala uje kanisani usali, wala mtu akuone. Ukae kanisani ni namna ya kushukuru. Kuja na mwili wako na roho yako, kuja kanisani ushukuru. Useme mimi sina nguo, sijafua. Kwani kuna mashindano ya urembo wa nguo hapa na urembo? Kuna mashindano ya mavazi? Mimi sijaenda saluni. Kwani kuna mashindano ya kusuka nywele kanisani? Acha visingizio. Kuja wewe ulivyo, Mungu akuone kama alivyokuja Msamaria. Kuna watoto walimwambia mjomba wao, mjomba, ukija likizo uje tutembelee, walau ukiwa na likizo. Basi mjomba wako atembelee. Alikuwa mkali, wewe hata ugusa remote, mmesha soma, soma vitabu, sio muda wa kutazama TV wewe. Yaani alikuwa mkali kweli. Aliposema kesha naondoka, watoto wakasema, mjomba, tunakushukuru sana sana sana. Akasema, kwa nini mnanishukuru? Akasema, si kesho unaondoka. Shukrani nyingine zina shida. Kila kabila lina maneno ya kushukuru. Hata wengine kabla ya kumjua Mungu wanashukuru. Kama Naamani alikuwa mkoma, amjui Mungu vizuri, walimwita mpagani, lakini alishukuru. Akataka kumjengea Mungu madhabahu kwa sababu ya kupona ukoma wake. Tumesikia katika somo la kwanza. Kila lugha ina maneno ya kushukuru. Kiswahili tunasema asante au nashukuru. Lakini Kihaya tuna maneno kama matatu ya kushukuru: kasinge, wakora, ni nsima. Waganda wana maneno ya kushukuru, webale, tweyanziza. Na wasemi asante tu, webale nyonyonyonyo. Yani wanaongeza ile mno mno, sivyo? Wanyarwanda wanasemaje na huko Burundi? Wibare. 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 Wengine wanasema urakoze chane. Wasukuma wanasemaje? Wabeja. Hizo zote ni maneno ya kushukuru. Kuna maneno matatu muhimu: tafadhali, asante na nisamee. Maneno matatu muhimu: tafadhali, asante na nisamee. Naomba hilo neno kushukuru lisitoke vinywani mwetu. Entasime ya mwalimu anaye asiyeshukuru anapewa mara moja. Entasime kali mtima gwe manzi, asiyeshukuru anamkatisha tamaa muungwana. Naomba tuwe na utamaduni wa kushukuru. Watoto washukuru wazazi, hata wakishazeeka washukuru kwa matumizi. Kuna M-Pesa, kuna Halo Pesa. Washukuru, walifanya mambo makubwa. Muwashukuru walimu, shukuru shule ulikosoma, walifanya mambo makubwa. Ukishapata kazi, rudi shule ulikosoma useme asante. Wakiwa na ukarabati, changia mfuko wa sementi. Tuwe na utamaduni wa kushukuru. Yale makali ya kuomba yawe ni makali ya kushukuru. Ile intensity ya petition iwe intensity ya gratitude. Tumsifu Yesu Kristo.